Biashara sio lazima awekeze kwenye kuanzisha biashara mpya peke yake. Anaweza pia kuweka pesa benki na kulipwa faida kutokana na fedha alizoweka benki. Pia mfanyabiashara anaweza kuweka pesa zake kwenye soko la hisa na kulipwa faida kutokana na hisa alizonunua. Tan Business Channel imefanya uamuzi wa kutoa elimu ya uwekezaji kwenye soko la hisa kupitia programu yake ya Good Morning Tanzania. Karibu uangalie video zetu za uwekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Taarifa ya hali ya soko la hisa la Dar es Salaam hapo tarehe 18 Mei 2022 imeonyesha matokeo yaliyotofautiana na hali ya soko ya tarehe 17 Mei 2022. Sasa hebu tuangalie index ya soko la hisa la Dar es Salaam. Index ya soko la Dar es Salaam, yani DSE index ya tarehe 18 Mei 2022 ilikuwa 1870.97 ikilinganishwa na 1873.88 ya tarehe 17 Mei 2022. Hii inaonyesha kupungua index ya DSE kwa 2.91 sawa na asilimia 0.16. Tuangalie thamani ya mtaji wa soko la hisa la Dar es Salaam. Thamani ya mtaji wa soko la hisa la Dar es Salaam tarehe 18 Mei 2022 ilikuwa ni shilingi bilioni 15,596.19 ikilinganishwa na shilingi bilioni 15,620.43 ya tarehe 17 Mei 2022. Hii inaonyesha kupungua kwa mtaji kwa shilingi milioni 24.24 sawa na asilimia 0.16. Sasa hebu tuangalie thamani ya mauzo ya hisa. Thamani ya mauzo ya hisa tarehe 18 Mei 2022 ilikuwa ni shilingi milioni 911.83 ikilinganishwa na shilingi bilioni 3,193.60 ya tarehe 17 Mei 2022. Hii inaonyesha kupungua kwa mauzo kwa shilingi bilioni 2,281.77 ambayo ni sawa na asilimia 71.4. Sasa hebu tuangalie bei za hisa za kampuni zilizobadilika, yaani zile ambapo hisa zake zimepanda bei au zimeshuka bei. Tarehe 18 Mei 2022, kampuni 7 ndizo ambazo bei za hisa zake zimebadilika. Kampuni hizo ni kama zifuatazo: East African Breweries Limited ambayo hisa yake thamani yake ilikuwa bei yake ni 2760 na ilikuwa imeshuka kwa asilimia 1.78. Jubilee Holding ambayo thamani ya hisa yake ni shilingi 5200 nayo pia imeshuka kwa asilimia 0.95. Kampuni ya TCCL yani ya simenti ya hapa Dar es Salaam ambayo hisa zake zina thamani ya shilingi 1820 nayo pia imeshuka kwa asilimia 1.09. Nation Media Group ambayo hisa zake bei yake ni shilingi 390 nayo pia imeshuka kwa asilimia 3.70. Kenya Commercial Bank ambayo hisa yake thamani ni shilingi 700 nayo pia imeshuka kwa asilimia 1.41. Kwa upande mwingine CRDB ambayo hisa yake ni ina thamani ya shilingi 420 yenyewe imepanda kwa asilimia 5. Na Jatu ambayo nayo pia hisa yake na thamani ya shilingi 420 nayo pia imepanda kwa asilimia 6.33.
Tumefika mwisho wa taarifa ya hali ya soko la hisa la Dar es Salaam hapo tarehe 18 Mei 2022. Endelea kuangalia video zetu za taarifa za soko la hisa la Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya programu yetu ya Good Morning Tanzania. Unakaribishwa usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila siku. Asante na karibu tena.